Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi wa dunia watoa maoni tofauti kutokana na mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika Myanmar. Wabunge wa Marekani wajipanga kutekeleza mikakati ya kufufua uchumi iliyowasilishwa na Rais Joe Biden. Watu zaidi ya 10 wamefariki katika shambulizi kwenye mji mkuu Mogadishu, Somalia. Haujambo, hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 nikikuletea habari za kitaifa, kimataifa na michezo. Tunaanza na taarifa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani inasimama pamoja na watu wa Burma katika utashi wao kwa demokrasia, uhuru, amani na maendeleo, na kulitaka jeshi la nchi hiyo haraka kubadili hatua zake baada ya kuchukua udhibiti wa Myanmar Jumatatu chini ya hali ya dharura ambao amesema itadumu kwa mwaka mzima, na kuelezea kushindwa kuchukuliwa hatua za madai ya wizi wa kura katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Nampisha mwenzangu Khadija Riami kutufafanulia zaidi.
Wanajeshi wanafanya doria mitaani katika miji mikubwa na mawasiliano yamewekewa viwango. Kamanda wa juu wa jeshi ndio anashikilia uongozi hivi sasa na kutangaza hali ya dharura ya kipindi cha mwaka mmoja, televisheni ya jeshi imesema. Hatua hiyo inafuatia ushindi mkubwa alioupata chama cha Bi Aung San Suu Kyi katika uchaguzi ambao jeshi linadai uligubikwa na wizi. Bi Suu Kyi aliwaasihi wafuasi wake kutokukubali hatua hiyo na kuwataka kupinga mapinduzi. Katika barua yake, ikiwa anajitayarisha pengine huenda akawekwa kizuizini, amesema hatua za jeshi zinaiweka nchi chini ya utawala wa kidikteta. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson leo Jumatatu amelaani mapinduzi na kutiwa ndani kwa kiongozi wa kiraia Aung San Suu Kyi. Hili ni jinamizi baya sana, amesema Phil Robertson kutoka shirika la Human Rights Watch.
Well, this is our worst nightmare. What we're seeing is the Burmese military destroying the democracy that has resulted in a landslide win for the NLD.
Hii ni ndoto yetu mbaya sana. Tunachokiona ni kuwa jeshi la Burma linaharibu demokrasia ambayo ni matokeo ya ushindi mkubwa kwa chama cha NLD.
I mean, it wasn't just a small win for the NLD.
Nina maana haikuwa ushindi mdogo kwa NLD.
The 2020 election was a landslide.
Uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa na ushindi mkubwa sana, na usiku mmoja jeshi la Burma limerejea katika hali kama ilivyokuwa mwaka 2010 ya serikali za kijeshi.
And overnight, the military has returned Burma to the pre-2010 situation of military governments. It's going to result in Myanmar becoming a pariah state.
Hii itapelekea Myanmar kuwa taifa lililotengwa.
The reality is that this is absolutely disastrous.
Ukweli ni kwamba hali hii ni mbaya sana. Ni jambo baya sana ambalo linaweza kutokea katika nchi.
It's possibly the worst possible thing that could happen.
Mkuu wa baraza la mawaziri la Japan Katsunobu Kato ametaka kuachiliwa kwa kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi na viongozi wengine waliotiwa ndani.
我が国としては、ミャンマーにおいて緊急事態宣事態民主化プロセスが損なわれる 事態が生じること に対し、重大な 懸念を。
Tuna wasiwasi mkubwa sana kwamba Myanmar imetangaza hali ya dharura na utaratibu wa demokrasia umezorota.
また、本日拘束され たアウン・サン・ス ー・チー国家 最高顧問を含め 関係者の解 放を求め。
Tutaomba kuachiliwa kwa Aung San Suu Kyi na viongozi wengine ambao wametiwa ndani hivi leo.
Kuchukua madaraka kulikuwa na mabadiliko ya ghafla kwa maendeleo yaliyopatikana kuelekea katika demokrasia ambayo Myanmar imefanikiwa katika miaka ya karibuni kufuatia miongo mitano ya utawala wa kijeshi ambao ulianza mwaka 1962.
And it's an assault to democracy.
Ni shambulizi kwa demokrasia, demokrasia tete ambayo Myanmar inayo hivi sasa.
The fragile democracy that Myanmar currently had. We were expecting
Tunatarajia kuwa Aung San Suu Kyi atasukuma milima na vilima kwa ajili ya demokrasia, lakini ukweli ni kwamba hivi sasa hawezi.
Aung San Suu Kyi to move mountains and hills.
Myanmar ambayo pia inajulikana kama Burma ilitawaliwa na jeshi mpaka mwaka 2011 wakati mageuzi ya demokrasia ambayo yaliongozwa na Aung San Suu Kyi yaliyomaliza utawala wa kijeshi. Aung San Suu Kyi ni mtoto wa shujaa wa uhuru wa Myanmar, Jenerali Aung San, ambaye aliuawa kabla ya nchi kujipatia uhuru kutoka Uingereza mwaka 1948. Aung San Suu Kyi alikaa kizuizini kwa miaka 15 kati ya mwaka 1989 na mwaka 2010. Alipongezwa kimataifa kwa kiini cha demokrasia na kupewa tuzo ya amani ya Nobeli mwaka 1991. Bado ni maarufu kwa umma licha ya kukaa miaka kadhaa kwenye kizuizi cha nyumbani. Katika miaka ya karibuni uongozi wake umekuwa ukielezewa kwa jinsi wanavyotendewa Waislamu walio wachache wa Rohingya nchini humo. Mwaka 2017 maelfu ya Warohingya walikimbilia nchi jirani ya Bangladesh kutokana na msako uliochochewa na mashambulizi mabaya kwenye vituo vya polisi katika jimbo la Rakhine.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na tukitoka huko Myanmar tuangalie habari ambazo zinarindima hapa Marekani. Wabunge wa Marekani wanajipanga kuanza mjadala wiki hii juu ya mpango wa kufufua uchumi uliowasilishwa na serikali ya Rais Joe Biden ili kuweza kukabiliana na athari za janga la corona, huku kundi la wabunge wa chama cha Republican wakimwandikia rais barua kupendekeza mpango mbadala. Nampisha Abdushakur Aboud kutufafanulia zaidi yale yanayoendelea katika mjadala huo.
Idadi ya wagonjwa wa COVID-19 hapa Marekani imeanza kushuka polepole pamoja na wale waliolazwa hospitali. Hata hivyo, mwezi wa Januari unachukuliwa kuwa ni mwezi ulioshuhudia vifo vingi zaidi, ambapo watu 90,000 wamefariki kutokana na ugonjwa huo unaosababishwa na virusi vya korona. Kwa upande mwingine, kuna hali ya taharuki upande wa juhudi za kuwachanja watu hadi kuzusha maswala juu ya nani kwa hakika anapata chanjo hizo. Kaimu mkurugenzi wa zamani wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Dr. Richard Besser anatoa wito kwa serikali kuwachanja watu walio hatarini zaidi.
We get vaccines to those people who are at the greatest risk of being infected, being hospitalized, and dying?
Je, tunaweza kupeleka dawa za chanjo kwa wale watu walio katika hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa au kulazwa hospitalini au kufariki?
Bunge linahimizwa kuidhinisha fedha za kupelekwa kwa serikali za majimbo ili kusaidia juhudi za kuchanja watu na kuwasaidia wale wanaotaabika kiuchumi. Bunge wiki hii linatarajiwa kuanza kujadili mpango mpana wa kunusuru uchumi na kupambana na janga la korona uliowasilishwa na Rais Joe Biden utakaogharimu dola trilioni 1.9. Swala kuu ni ikiwa Republican wataunga mkono mpango huo. Joe Biden ameshasema angelipenda kupata uungaji mkono kutoka kwa Republican.
I support passing COVID relief support from Republicans if we can get it, but the COVID relief has to pass.
Ninaunga mkono mpango wa kunusuru uchumi utakaoungwa mkono na Republican ikiwezekana, lakini mpango huo wa COVID ni lazima uidhinishwe.
No ifs, ands, or buts.
Hata hivyo, wa Republican wengi wanaopinga mswada huo ni kutokana na gharama yake kubwa na kuhoji ikiwa matumizi haya yote ni ya lazima. Wa Republican 10 walimwandikia barua rais kutaka maridhiano yaweze kufikiwa na wamependekeza mswada wao mbadala ambao utakuwa na gharama za karibu theluthi moja chini ya gharama za Wademokrat wanaotaka. Wademokrat wanasema watajaribu kufikia maridhiano ili kuweza kupitisha mswada huo kwa wingi mdogo. Senator Bernie Sanders wa Vermont anayechukua uongozi wa kamati ya bajeti anasema ikiwa Republican wana mapendekezo mazuri zaidi wanakaribishwa.
Republicans want to work with us. They have better ideas on how to address those crises.
Ikiwa wa Republican wanataka kufanya kazi pamoja nasi wakiwa na mawazo bora zaidi juu ya namna ya kukabiliana na janga hilo, hilo ni jambo zuri, lakini nikikuambia ukweli, sijasikia kitu chochote bado.
That's great. But to be honest with you, I've not yet heard that.
Muda wa kuidhinisha mswada huo huenda ukawa mfupi na mjadala ukasitishwa kwa muda, kwa sababu hapo Februari 9 baraza la Senate linalazimika kuanza kusikiliza kesi dhidi ya rais wa zamani Donald Trump na hivyo kupunguza kasi za kazi za wabunge. Abdushakur Aboud, Sauti America.
Kila la heri Marekani katika kupambana na COVID-19. Nchini Tanzania imeelezwa kuwa utendaji wa mahakama bado unakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ya kesi kuchukua muda mrefu, hali ambayo imekuwa ikiathiri si tu upatikanaji wa haki lakini pia katika uchumi wa taifa. Katika maadhimisho ya siku ya sheria yaliyofanyika Dodoma, Rais wa Tanzania John Magufuli ametaka mahakama kutazama kesi zinazofikishwa mbele yake hasa za mashauri ya kodi na mikopo, pamoja na kuipongeza mahakama nchini humo kufikisha miaka 100. Rais Magufuli ametaka muhimili huo kutazama watu wanaotumia mahakama kama kichaka cha kujificha hasa katika mashauri ya aina hiyo ili kuchelewesha kulipa mikopo ama kodi wanazodaiwa.
Na nimepata taarifa pia CRDB ina kesi 282 yenye thamani ya bilioni 113.25. Kwa hiyo ukijumlisha zote katika kesi nne katika benki nne, wakati tuna mabenki 50, fedha ambazo ziko kule zimepakiwa ni bilioni 738.99 kwa mabenki mane yaliyoko hapa, mbali ya kuwa na mabenki 50 katika nchi hii. Hali hii ya wadaiwa kukimbilia mahakamani na kesi kuchelewa kutolewa maamuzi imekuwa na athari nyingi kiuchumi kwa nchi yetu.
Kwa mujibu wa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, bado upungufu wa watumishi wakiwemo mahakimu na majaji ni miongoni mwa changamoto zinazokabili muhimili huo hivi sasa, licha ya jitihada kubwa zinazofanywa kwa pamoja na serikali, ikiwemo uwepo wa mahakama inayoendelea ambayo imekuwa na tija katika kushughulika na kesi na hivyo kusaidia kupunguza tatizo la kesi kuchukua muda mrefu mahakamani.
Sasa pamoja na kutuwezesha kwenye majengo haya mapya yanahitaji uwezeshaji wa kibajeti. Kipindi hiki najua mhimili wa mahakama na serikali mtakaa kujadili budget. Katika majadiliano yenu mkumbuke kwamba kuna hizo mahakama ambazo tunatarajia kuanza kazi mwezi Julai zitahitaji bajeti za kutosha. Vile vile ujenzi wa mahakama za wilaya 25 katika wilaya ambazo zilikuwa hazina mahakama.
Hata hivyo, ucheleweshaji wa kesi ikiwa ni miongoni mwa changamoto kuu katika mahakama za Tanzania, wadau kikiwemo chama cha mawakili Tanganyika TLC kimetaka kutazamwa sababu zinazosababisha changamoto hiyo, mfano upelelezi kuchukua muda mrefu na kutoa rai ya kufanya mapitio ya sheria ikiwemo kuweka dhamana kwa makosa yote. Na katika habari nyingine, serikali ya Somalia imetangaza kumalizika kwa saa 7 za mashambulizi ya mauaji katika mji mkuu wa Mogadishu Jumapili usiku, ambapo watu zaidi ya 10 wamekufa. Mohamed Nur Galar, jenerali aliyejulikana sana na waziri wa zamani wa ulinzi wa Somalia, ni miongoni mwa waliothibitishwa kuwa wamekufa katika shambulizi hilo kwenye hoteli maarufu ya Afrika. Hoteli hiyo iliyoko katika barabara inayounganisha Mogadishu kwenda mjini na uwanja wa ndege wa kimataifa, mara nyingi inakuwa na wanasiasa, wabunge na viongozi waandamizi wa serikali. Maafisa wa usalama waliookoa dazani za watu katika hoteli hiyo wakati wa shambulizi. Kundi la wanamgambo la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulizi. Rais wa Somalia Mohamed Abdul Farmajo na waziri mkuu wa nchi hiyo Mohamed Hussein Roble wametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Gala. Viongozi wote wametoa wito kwa watu wa Somalia kuungana katika kupinga kundi la ugaidi la Al-Shabaab. Wajumbe kutoka Libya katika mkutano unaodhaminiwa na Umoja wa Mataifa wanaanza utaratibu wa kuchagua utawala wa muda ambao utaongoza nchi hadi wakati wa uchaguzi mwezi Desemba. Wana mpaka Ijumaa kuchagua waziri mkuu wa baraza na baraza la wajumbe watatu. Kuna wagombea 45 waliotoka katika utawala pinzani ambao umekuwa ukigombea madaraka kwenye taifa hilo lililogawanyika, moja kutoka mji wa Tripoli na mwingine upande wa mashariki. Tangu mwezi Novemba mwaka 2020, majadiliano yamekuwa yakiendelea katika nchi jirani ya Tunisia kujaribu kumaliza ghasia za umwagaji damu zilizotokana na kuvunjika kwa utawala wa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi mwaka 2011. Wakati UN inaunga mkono serikali ya umoja, bunge la Tobruk linalomuunga mkono Jenerali Khalifa Haftar limekubaliana kusitisha mapigano mwezi Oktoba, ingawa Libya haijawahi kuwa karibu kufikia amani tangu ghasia zilipozuka katika nchi za Kiarabu. Katika siku ya nne ya kazi zake, jopo la shirika la afya duniani WHO linalofanya uchunguzi wa chanzo cha maambukizi ya virusi vya korona limetembelea kituo cha udhibiti wa magonjwa Wuhan, China, eneo muhimu la historia ya COVID-19. Jopo hilo limetembelea kituo hicho ambacho awali kilifanikiwa kudhibiti mlipuko, lakini kilidhibitiwa na China katika kutoa taarifa kuhusu virusi. Wachunguzi wa WHO waliwasili Wuhan, mji mkuu wa jimbo la Hubei, mwezi uliopita kuangalia vyanzo vya mlipuko na limetembelea hospitali kadhaa ambazo zilikuwa na wagonjwa wengi mwanzoni na pia soko la bidhaa za baharini ambako kulikuwa na kesi za maambukizi zilizotokea Desemba mwaka 2019. Ujumbe huo unakabiliwa na shinikizo la kisiasa wakati ambapo China inajaribu kuepuka shutuma za kutochukua hatua za haraka kuwajibika dhidi ya mlipuko huo. Moja ya lengo kubwa la wachunguzi hao ni taasisi iliyo Wuhan ya virolojia katika mji ambako mlipuko ulizuka. Siondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Kumbuka leo ni siku ya Jumatatu. Wapenzi wa michezo, kaa tayari, tutakuwa na taarifa za michezo katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya. Usisahau kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule pia tuna taarifa nyingine. Tutarejea baada ya ujumbe huu.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Heidi Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Barabara kabisa, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaendelea katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya ambapo tunaanza na taarifa kwamba Sauti ya Amerika VOA leo imetimiza miaka 79 tangu kuanzishwa kwake. Matangazo yake ya kwanza mwaka 1942 hayakuwa makubwa, dakika 15 za matangazo ya masafa mafupi kwenda Ujerumani kutoka katika studio moja ndogo mjini New York. Sasa matangazo ya VOA, shirika huru linalofadhiliwa na serikali, yanafikia zaidi ya watu milioni 280 kwa wiki kote duniani katika lugha zaidi ya 40. Habari zake zinazungumzia matukio ya ndani ya Marekani na nchi nyingine duniani, zinapatikana kwa njia ya mtandao, televisheni na redio. Matangazo ya VOA yanarushwa na redio shirika zaidi ya 2500. Katika matangazo yake ya kwanza mwaka 1942, kiasi cha wiki 7 baada ya Marekani kuingia katika vita kuu ya pili duniani, wasikilizaji kwanza walisikiliza wimbo wa kizalendo wa Marekani, The Battle Hymn of the Republic, na kufuatiwa na mtangazaji William Harlan Hale aliyesema, tunawaletea sauti kutoka Amerika na kila siku kuanzia sasa tutazungumza na nyinyi kuhusu Amerika na vita. Habari zinaweza kuwa nzuri kwetu, habari zinaweza kuwa mbaya, lakini tutawaambia ukweli. Waandishi wa VOA wanaandaa habari chungu nzima kila siku bila kuingiliwa na serikali ya Marekani. Hongera VOA. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta mwishoni mwa wiki amelalamikia vitendo vya naibu wake William Ruto kupinga mswada wa marekebisho ya katiba kupitia mfumo wa maridhiano, yani BBI. Kenyatta vilevile ameelezea kuwa hana deni la kisiasa na Ruto na haridhishwi na hulka yake kujipigia debe kumrithi mwaka 2022 hata kabla ya kukamilisha muhula wake wa mwisho madarakani. Kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi Kenneth Wandera, Ruto ameeleza kuwa hakumuunga mkono Rais Kenyatta kutokana na kabila lake.
Rais Uhuru Kenyatta katika ziara ya kikazi alipokutana na zaidi ya wajumbe 7,000 katika ngome yake ya kisiasa ya Mlima Kenya mwishoni mwa wiki, ametumia nafasi hiyo kuwaeleza kuwa hana deni la kisiasa na naibu wake William Ruto na kukanusha kuwa aliwahi kumtolea ahadi hiyo kuwa angemuunga mkono kumrithi anapoondoka madarakani. Katika msururu wa mikutano iliyofanyika katika ikulu ndogo ya Sagana, jimbo la Nyeri, eneo la kati ya Kenya, Kenyatta alionekana kushtushwa na mwelekeo wa naibu wake kuanza kampeni za mapema kumrithi kabla hajakamilisha muhula wake wa pili na mwisho madarakani. Kenyatta aliyezungumza katika mkutano wa faragha mara nyingi kwa kutumia lugha yake asili, ameeleza kusikitikia kile anachokitaja kuwa ni mazoea ya wabunge wanaomuunga mkono Ruto kuendelea kutumia lugha chafu dhidi yake. Kwa muda sasa pamekuwapo na mianya katika mahusiano ya Rais Kenyatta na naibu wake, na mianya hiyo imeonekana kusambaratisha kabisa mtagusano kati yao, na kwa sasa ambapo wawili hawa hawaonekani katika hafla za serikali pamoja walivyofanya mwanzoni mwa muhula wa kwanza madarakani. Ruto, muda mfupi baada ya rais kutoa matamshi hayo, ameeleza kuwa ni kweli Rais Kenyatta hana deni lake la kisiasa wala jamii yake, na kwamba alipokubali kumuunga Kenyatta mkono kuwa rais mwaka 2013 na mwaka 2017 hakumtolea vikwazo vya kufanya hivyo. Ruto Amekuwa mstari wa mbele wa viongozi wanaopinga marekebisho ya katiba kupitia mfumo wa maridhiano ya kisiasa kati ya Rais Kenyatta na mpinzani wake wa miaka mingi Raila Odinga, yafahamikayo kama BBI, akiyataja kama yasiyokuwa na muhimu kwa sasa, ukiwa ni mwendelezo wa matamshi aliyoyatoa wakati wa uzinduzi rasmi wa ripoti ya marekebisho ya katiba mwaka jana katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, aliposema BBI ina kasoro kadhaa. Kenyatta na Odinga wameendelea kuunga juhudi za pamoja kuwahimiza raia wa Kenya kwa marekebisho ya katiba ndiyo mjarabu tosha wa matatizo ya Kenya na uwezo wa kuipa Kenya sura mpya na kuepuka ghasia za mara kwa mara za uchaguzi zinazoongeza chuki miongoni mwa Wakenya. Kenyatta akiwataka vijana kuepuka kutumika na wanasiasa.
Msipokuwa pia na fikra za kujiuliza kesho hii itakuwaje, tumejipangaje, tumejitayarisha kwa njia gani, inaweza kuwa nchi ambayo itakuwa ya kilio ama nchi ambaye finally itaweza kuwa imejiondoa na imetoka kutoka shida ambazo tumeongea juu zazo for a long time.
Siasa za kinyang'anyiro cha urais wa mwaka 2022 zinaendelea kushika kasi, huku viongozi mbalimbali nchini Kenya wakionekana kutafuta miungano kumrithi Rais Kenyatta anayehitimisha kipindi chake cha mwisho madarakani. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Shukran sana Kennedy Wandera kwa taarifa hiyo kutoka hapo Nairobi. Na bila shaka basi Kenya itafanikiwa katika mchakato huo wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Tunakuja katika sehemu yetu nyingine ya michezo.
Mawakili wa mgombea wa upinzani wa kiti cha rais nchini Uganda Bobi Wine wametangaza hii leo kwamba wamewasilisha rasmi mashtaka mbele ya mahakama kuu kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyompatia ushindi Rais Yoweri Museveni. Medred Segona, mmoja kati ya wakili wake, anasema kwamba wamewasilisha mashtaka kupinga matokeo na kutaka Museveni asiruhusiwe kugombania tena kiti cha rais katika uchaguzi wa siku zijazo. Museveni mwenye umri wa miaka 76 alipata ushindi wa asilimia 58.6 katika uchaguzi wa Januari 14 akimshinda Bobi Wine aliyepata asilimia 34.8. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Benin imeanza hii leo Jumatatu kupokea hati za wanaotaka kugombania kiti cha rais kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika mwezi Aprili mwaka huu. Mkuu wa tume ya uchaguzi Emmanuel Tiando amesema kwamba uchaguzi ujao utafuata misingi ya sheria mpya. Katika vifungu vipya vya katiba na kanuni za uchaguzi, mgombea kiti anabidi kuwasilisha pia jina la mgombea mwenza wake, pamoja na kwamba wagombea hao wawili wanabidi kupata uungaji mkono wa bunge au mamea 16. Tiando aliwahakikishia wananchi na wadau muhimu kwamba ofisi yake itatekeleza kazi zake kwa uwazi kabisa. Rais wa zamani wa Afrika Kusini amesema hatofika tena mbele ya tume inayochunguza tuhuma za ulaji rushwa wakati wa utawala wake. Tume hiyo inayofahamika kama Zondo Commission iliundwa kuchunguza kashfa ya rushwa wakati wa utawala wa Zuma. Kashfa inahusiana na tuhuma kwamba familia tajiri ya Gupta iliyokuwa rafiki wa karibu wa rais wa zamani ilitumia uhusiano wao wa karibu kupata kwa njia isiyo haki kandarasi za serikali zenye thamani ya mamilioni ya dola. Tuhuma za ulaji rushwa zimekumba utawala wa Zuma hata kabla hajalazimishwa kuacha madaraka Februari 2018. Na Nigeria imependekeza kuisaidia Msumbiji katika vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu katika jimbo la kaskazini lenye utajiri wa mafuta la Cabo Delgado. Kufuatana na shirika la Msalaba Mwekundu Msumbiji, zaidi ya watu 2,000 wameuliwa na zaidi ya 500,000 wamelazimika kukimbia makazi yao kutokana na ghasia hizo. Pendekezo hilo limetolewa mwishoni mwa wiki wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Geoffrey Onyeama huko Maputo alipokutana na waziri mkuu Carlos Agostinho Rosario. Onyeama amesema Nigeria iko tayari kuisaidia Msumbiji kutokana na ujuzi wake wa kupambana na wanamgambo wa Kiislamu.
Ilikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali za kiulimwengu na sio michezo. Sasa tunapisha dawati la michezo.
Na moja kwa moja tunaanzia nchini Cameroon ambapo mashabiki wa soka wa taifa hilo wamejawa na furaha kubwa kwa timu yao kufanikiwa kuingia katika nusu fainali ya michuano ya CHAN baada ya kuifunga timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, kabla ya mchezo huo kupigwa, kulitokea zengwe kwamba wachezaji 13 wa DRC walikuwa wameambukizwa virusi vya korona na kuzusha mgogoro wa kidiplomasia ambao ulisababisha wachezaji kupimwa upya na wachezaji watatu tu ndio waliokutwa na maambukizi ya COVID-19. Katika mchezo mwingine, mwakilishi pekee wa Afrika ya Mashariki katika hatua ya robo fainali ya CHAN, timu ya Rwanda ilitolewa kwa kufungwa goli 1-0 na timu ya Guinea katika mchezo huo ambao ulitawaliwa na makosa ya mwamuzi katika uwanja wa Limbe. Timu zote zilimaliza mchezo zikiwa na wachezaji pungufu baada ya refa kutoka Morocco kuwapa kadi nyekundu wachezaji Mori Kante wa Guinea na Olivia Kwizera wa Rwanda. Michezo ya nusu fainali itapigwa Februari 2 mjini Douala na Limbe. Rais wa zamani wa klabu ya Barcelona Jose Maria Bartomeu amekanusha kwamba ni yeye aliyevujisha taarifa za mkataba wa nyota wa klabu ya Barcelona Lionel Messi. Taarifa za kiwango cha mshahara wa mchezaji huyo zilivuja na kufikia chombo cha habari cha El Mundo mwishoni mwa juma na kuzusha tafrani ndani ya Camp Nou kwa sababu ni watu wachache tu ambao wanaweza kuvujisha taarifa hizo. Messi tayari ameshamwachia mwanasheria wake ashughulikie shauri hilo. El Mundo ilichapisha nyaraka zinazohusiana na Messi za mkataba wake wa miaka 4 aliyosaini mwaka 2017 ukionyesha kuwa na thamani ya paundi milioni 555 endapo masharti yote yatazingatiwa. Ripoti zinaeleza kuwa mkataba wake huo ni mkubwa kuwahi kutokea kwa mwanamichezo yeyote. Haya yanatokea wakati ambao haijulikani hatma ya Messi kwa msimu ujao. Alijaribu kuondoka klabuni hapo mwaka jana, lakini jaribio hilo lilizimwa na rais wa wakati huo Jose Maria Bartomeu. Nguli wa tenis kwa wanawake Serena Williams anasema endapo michuano ya Australian Open isingepelekwa mbele kwa wiki 3, kuna uwezekano asingeshiriki. Serena ambaye anafukuzia rekodi ya kufikisha taji la 24 la michuano mikubwa kwa mchezaji mmoja mmoja, amesema kwamba alihitaji muda zaidi kupona kabisa majeraha aliyoyapata wakati wa michuano ya US Open hapo mwezi Septemba mwaka jana. Katika michuano ya kupasha misuli kabla ya mashindano hayo kuanza, ambayo yalisogezwa mbele kutokana na kuweka fursa ya washiriki kukamilisha karantini iliyowekwa ya COVID-19, Serena na Kate Boutler wa Uingereza walishinda michezo yao ya Gippsland Trophy. Serena alishinda kwa seti 6-1 6-4 dhidi ya mchezaji wa Australia Daria Gavrilova. Na Denmark wametetea ubingwa wa dunia wa mpira wa mikono jana Jumapili baada ya ushindi wa magoli 26-24 dhidi ya Sweden mjini Cairo. Denmark ilijikuta katika fainali baada ya kuingia katika hatua ya penalty dhidi ya Misri katika robo fainali na kuifunga Uhispania katika nusu fainali. Kwa upande wa timu ya Sweden ambayo ilicheza fainali, ilishangaza michuano baada ya kuwasili Misri ikiwa na upungufu wa wachezaji 10 muhimu wa timu hiyo, lakini walifanikiwa kufikia hatua kubwa ya fainali. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Taarifa za michezo zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Kesho nayo ni siku. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo, na kusihi sana tuonane kesho bila kukosa. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule tuna taarifa nyingi zinazoendelea. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu janga la korona linaloendelea duniani. Usiku mwema.
Hii ni Kwa Undani. Tunazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.